Naam, karibu tena mtazamaji.
Na bila shaka tunaendeleza mjadala ambao tumeweza kutoa maoni. Tulizungumza mengi weekend iliyopita na ikaja hoja ya kwamba inapokuja katika mahusiano ambao wapenzi wako mbali mbali ama wanakaa sehemu tofauti tofauti, wanawake wanaweza kudumisha ule uaminifu, lakini wanaume, alichokizungumza Miriam wa Migomba ni kwamba inakuwa mtihani kiasi. Tutaanzia hapo na pia tutapata ushauri wa madaktari kutuambia ni kwa nini kama ni la ukweli na mbona linafanyika. Tuanze na Miriam ulipoachia ili watu waelewe zaidi. Mbona ulisema kwa mwanamke inawezekana, kwa mwanamume hai ni mtihani?
Kwa mwanamume inakuwa mtihani.
Unajua Rashidi, alivyoumbwa mwanamke na alivyoumbwa mwanaume ni vitu viwili tofauti. Mwanaume ni mtu wa tamaa, ni mtu wa kutamani na ni mtu ambaye ni mwepesi kushawishika, na hasa ukiangalia na mazingira ambayo yanayomzunguka. Lakini kwa mwanamke, mwanamke ni mtu ambaye yeye kwa kutakiwa, na anapotakiwa, kama huyu mwanaume yuko naye anamjali, anamthamini. Na vile vile sisi wanawake ni wepesi mwanaume anapokuonesha ama kukwambia ninakupenda, yani unajisikia vibaya kusema kwamba kwa nini nikamsaliti wakati huyu mume wangu ama mchumba wangu ananipenda. Mimi nataka nizungumze tofauti na mwanaume, na ndio maana unakuta mwanamke anaweza kukaa hata miaka 3 hata miaka 2 bila kuwa na uhusiano wowote, lakini mwanaume si rahisi, angali kama ni mwanaume shaba tiningira nanka na dharura, yani inafanya kazi.
Seme kitu.
Ameweza kuzungumza. Bi Msafwari, wasemaje?
Naam, kwa kweli sikuwa kabisa namsikia vile Miriam amesema, lakini mimi ningependa kusema kwamba hili jambo hata kwa mfano kama huyu bwana hakwenda safari, akitaka kuyafanya atayafanya akiwa mko hapo hapo. Kwa hivyo mi jambo ningependa kusema, kwa sababu hizi kazi ndio zinapeleka watu nje, ni kila mtu kudumisha heshima, japo watu wanaona kama ni vigumu, lakini kama ukijua ni kitu gani kimekupeleka ama kinatakikana, itakubidi uvumilie. Lakini mi nasema kwamba hata kama mko hapa hapa, mtu akitaka kufanya vibaya atafanya. Kwa hivyo wale waliokwenda mbali kwa sababu ya kile kilichowapeleka, bora uelewe ni kipi kiliwapeleka, na wewe mwenyewe udumishe heshima ya partner mwenzako, kwa sababu unapofanya hivyo pia unamwaibisha mwenzako na kumfanya avunjike moyo. Kwa hivyo mi nasema kwamba heshima, na juzi nilisema kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Unapomtanguliza kwa sababu ya hiyo shida ya kifedha, mtatoboa.
Aya, mimi leo Bi Msafwari na Miriam nataka tukate mzizi wa fitna. Wajua tumezungumza sana na leo basi tunawapatia surprise. Tunataka tuungane na daktari kwa hivi sasa eh? Daktari aweze kutueleza ukweli wa mambo. Daktari Kibe. Sijui kama unatupata vizuri daktari?
Nampata sio vizuri, lakini nampata Miriam na Bi Safari, naweza tunawasikia vizuri vilivyo,
Ehe. Na umeweza kumsikia Miriam akisema kwamba kwa mwanamume urongo inakuwa kidogo kuna mushkil, lakini kwa mwanamke anaweza kujizuia.
lakini
Je, wewe kwa utaalamu wako unaonaje kwamba labda hiki kitu ambacho Miriam anasema kina uhakika wowote?
Sasa Bi Safari, ikiwa mtu wakiwa pamoja ana kwa ana pamoja, wanaonana, wanasikizana, personally, at personal level wanaguzana, ikiwa wanasikizana, ikiwa wanaonana, tuseme hata wanafiliana, wananusana, kumbe hata wakiwa namna hiyo hawasikizani, mmoja akiwa mbali na mwingine karibu, basi na mwingine mbali, basi hiyo haiwezekani, watakosana. Yule mama atapatana na mtu mwingine ambaye anamgusa, ambaye wanaonana, ambaye wanasikizana, ambaye wanafiliana. Kwa udaktari kuna hormones, tunasema hormones. Kuna hormones zile za mapenzi kama vile serotonin, kama vile dopamine, kama vile adrenaline, kuna zingine akina melatonin. Zote hizi hormones zinahitajika kufanya kazi na ndizo zinaleta sasa mapenzi. Hata mzungu alisema out of sight, out of mind and out of love. Je, wakiwa mmoja ako Kisumu na mwingine ako Mombasa, hii mapenzi na kusikizana na kunusiana, unajua kama kuonana, kuona uso tu, mwanamke akienda bafu na bwanake amuone uchi, basi hizi hormones zinakuwa release kama vile serotonin inakuwa release, dopamine inakuwa release. Kwa hivyo mapenzi inaongezeka kwa kuonana, kwa kuwa karibu. Nafikiria mmoja ako Amerika, Dallas, mwingine ako tuseme Murang'a. Hiyo hakuna mapenzi hapo.
Haya, shukran sana Daktari Kibe. Umepata kusikia Rashid anasema kwamba ametaja kuna mahomoni mengine.
Na kwa ufupi anasema kwamba tusilielekeze kwa jinsia. Kimtazamo wake anasema lina ugumu tu kwa sababu kama mtu onani na mtu hata hamzungumzi, basi uwezekano wa kila mtu kufuata njia zake kwa kipindi hicho kabla mrudiane upo sana. Miriam, unalizungumziaje? Ni kama inaonekana kwamba sio tu kwa wanaume peke yake kushindwa kuvumilia, lakini hata kwa binti ana uwezekano pia akateleza.
Na mbali na Miriam kulizungumzia, sijui Miriam, tunawaambiaje watu ambao wanatutizama kwa hivi sasa ambao wapendwa wao wamekuwa mbalimbali kwa muda sasa, ni miaka hawajaonana, tunawaambia nini?
Yes. Kwanza ni kitu kimoja. Wiki iliyopita tulizungumza vitu vingi sana ambapo ndio chanzo cha watu kusalitiana, lakini nataka kuzungumza kitu ambacho kama watu wanapendana kweli kwa dhati na wanapendana kwa uchumba, ndio safari ya kwenda kwenye ndoa, lakini wanapendana angali wako kwenye ndoa. Cha kuzingatia mkiwa mbali, kwanza epuka ugomvi wa mara kwa mara. Unajua hisia ya mapenzi inapotawala, mtu anahisi au mwenzangu huko alipo ananicheka, anakuwa na hasira kati ya mwanamke ama na mwanaume. Lakini unaangalia ni nani mwenye hasira, mwanamke, mwanaume. Mwanamke, ukishajua mume wako ana hasira, unapaswa kushuka na kutumia lugha nzuri ya kumlainisha mume. Unamwambia kabisa, hapana mume wangu, unahisi mimi naweza kufanya hiki kitu, siwezi. Kama ana imani na Mungu unaapa, lakini mwambie kwamba mimi thamani yako ya mapenzi nimeiweka kwako, sifikiri kiwazii. Wallahi Rashid na Lulu, mwanaume hata kama ana tempa anashuka. Na mwanamke hivyo hivyo. Ukiwa mwanaume ukiona mwanamke amepanda, mtu anapokuwa na hamu ya tendo anakuwa na hasira. Kwa hiyo huyu mwanaume anapaswa na yeye kushuka. Akimwona mke wake amepanda anashuka. Kwani hatujaona mtu yuko mbali, mwanamke anampigia video call, anamwambia nenda msalani, nenda kitandani, chini ya uvungu, ili airidhishe nafsi yake. Lakini atakapoona kwamba mume wake pale ndani hakuna kitu, anafurahi. Kwa hiyo mwanaume anapaswa yeye mwenyewe kushuka akimwona mke wake ana hasira, hapana. Lakini pia nini kinaweza kustawisha baina ya mwanamke na mwanaume? Mnaweza kutumia simu zenu kwa kutumia maneno mazuri, maneno matamu, kama mko pamoja. Mwanaume kule hata akiwa anakumbuka atasema natamani sasa niende kwa mke wangu, kwa sababu tayari mkishafanya vile anakuwa ni addicted moja kwa moja. Na izungumza hii kwa mapana, na watu wengi wanaijenga ndoa kwa kutumia hiki, na mama bi harusi wengi nawafundisha hiki kitu. Leo umekaa mbali, mumeo unampenda, tumia simu. Leo umekaa mbali, mkeo unampenda, tumia simu. Simu unatumia maneno mazuri ya kimahaba ya kumlainisha mume, ya kumlainisha mke. Mume anahisi kama yuko na wewe pembeni, ama mke anahisi yuko na wewe pembeni, kumbe mko mbali. Lakini wanasema ile fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini wakati mwingine inaweza kuua nyoka kwa sababu ya maneno ambayo utakayoyatoa hapa. Lakini ukitoa maneno ya karaha, kweli mwanaume atakuwa mwepesi kuondoka. Lakini ukitoa maneno mazuri, mwanaume atakaa atafikiria, mbona mimi mke wangu ananipenda na ananijali na hajawahi kunisaliti, kwa nini mimi nikamsaliti?
Na Bi Msafwari.
Naam.
Bi Msafwari,
Kwa kweli kabisa hata sijamsikia. Naam.
Naam, kwa mtazamo wako tu Bi Msafwari, kwa wale ambao wanatutazama na wana mahusiano ya mbali kwa wapenzi wao wako mbali mbali, unawashauri nini kwa hivi sasa?
Mimi nawashauri kwamba wa kwanza wajue kabisa ni kitu gani kiliwafanya wakaenda nje. Utakapokuwa unajua ni kitu gani kilikufanya ukaenda nje na wewe unajua unatafuta nini, utaelewa. Na wakati mwingine ni kama kwa mfano mafikiria, yani mawazo yako yanakuwa kwenye hivyo vitendo. Lakini kama mawazo yako yanakuwa kwenye kazi na unaelewa ni nini tunatafuta, jamani, hata msione kwamba hata wale wanaosafiri wanapenda, shida ndio zinasababisha. Kwa hivyo nasema hivi, ni kila mtu ajilinde akijua kwamba tunaelekea wapi na tuko na familia ya kuangalia. Lakini tukisema kwamba labda haitawezekana, hata itafanya watu wafikirie hizi safari tutaenda, lakini safari watu bado wataenda. Kuna wengine wanaenda kuongezea masomo, kuna wengine wako kazini. Mimi nasema kwamba ni mtu ajiheshimu yeye mwenyewe na amtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Lakini tukisema kwamba haiwezekani, mimi sioni kama haiwezekani, inawezekana, bora ujue watafuta nini katika maisha.
Na Miriam amezungumza kuhusiana na simu, tutumie simu. Kuna mmoja hapa anasema inakuwa ngumu manake mahali yuko ni masaa tofauti na mahali aliyeko kwa hivi sasa. Unaona hapa kukiwa asubuhi, kule naye ni usiku, naye pia anataka kulala. Wanazungumza wakati gani?
Yaani inategemea na muda. Inawezekana huku kukane, huku ni mchana, kule kukane usiku. Kama kukiwa ni mchana, wewe mwenyewe unatenga muda. Mume wangu saizi usiku anataka kulala, anatenga muda kwamba huu muda nakwenda kuzungumza na mume wangu. Mnazungumza kwa kutumia nini? Kama mnatumia smartphone, unatumia kwa kutumia video. Kila kitu mnamaliza kwa kutumia video, na hiyo inaboresha. Lakini pia somo kubwa kwa watu ambao wako mbali, na tunakwenda katika huu msimu wa wapendanao, tunazungumzia Valentine kesho kutwa Jumanne tarehe 14. Yaani ogopa, ogopa maneno. Yaani mume anapokuwa mbali, mke anapokuwa mbali, kinachotakiwa kutumika pale ni maneno ya kimahaba. Yaani ni kama vile nyinyi ni watu wapya, lakini ukitumia sijui zamani nilikufumania, sasa leo ukafanye tena, unamtoa mwanaume kwenye reli, unamtoa mwanamke kwenye reli, ndio unakwenda kutengeneza chuki. Lakini kama kweli unataka kulinda ndoa yako, penzi lako, mume yuko mbali, tenga muda mara tatu kwa wiki, tumia simu, piga video call, maliza kila kitu na mumeo. Na yani sijui hata niongeeje, maana mpaka nimepiga makofi.
Usiongee tena, usiseme kitu.
Oje.
Lakini nafikiri watu wameweza kuelimika kwamba hakuna kama una nia utapata suluhisho. Maana unaambiwa hata yule mtu ambaye unajua kila gari lina usajili, lina ile namba ya usajili wa gari. Wewe unajua gari langu ni KW hivi na namba fulani.
AWW.
Lakini raha ya namba ya usajili isomwe na mtu mwingine, sio wewe.
Umemjibu Miriam.
Nakwambia nikija katika mahusiano ya mbali ni kwamba raha ni yule aliye kando aisome ile gari ya usajili. Ndio inakuwa, lakini mwenyewe kama unaisoma kila siku haikufaidishi kwa chochote.
Inakuwa kwa heri mtazamaji.